Don't say I don't have time. Sema it is not important for me. Usiseme kwamba sina muda wa kufanya, sema tu kwamba si kitu unachoniambia si cha muhimu kwangu. Muda unatengwa kwa ajili ya kitu cha muhimu. Muda unatengwa kwa ajili ya kitu cha muhimu. Kuna video moja ilinifurahisha sana, niliiona nikairusha kwenye group. Mhubiri mmoja akawa anaongea anasema, hakuna mtu anaweza kusema hana na muda. Mtu yote ana muda. Hakuna mtu anaweza kusema hana na muda, kwa sababu kila mtu ana nini? Ana muda. Sema muda wako unautenga kwa ajili ya mambo muhimu. Kweli si kweli? Kwa sababu muda ni pesa. Time is money. And you are spending your time for the important things. You cannot spend your time for what is not important for you. Ndio jinsi ilivyo. Otherwise ni waste of time. Kwa hiyo kama huwezi kutenga muda kwa ajili ya mambo ya bure, kwa sababu muda wako ukiupeleka ukiutenga kwa ajili ya kufanya kazi za bure, unaupoteza ule muda. Kwa hiyo muda lazima utumie vizuri sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema hana na muda wa kufanya kitu chochote kile. Sema tu kuna mtu ambaye anaweza kusema muda wangu ninaupeleka kwenye kitu au ninautenga kwa ajili ya kitu ambacho nimekiona ni cha muhimu. Sasa ni kama ushauri. Twende kwenye maisha ya kawaida, inakuwa ni aibu sana sisi madhabahu yetu sisi Wakristo kila mara tunawataja watoto wa mama mdogo kwa jinsi ambavyo wanavyofanya. Ni aibu kwetu sisi. It is shame upon you and me, upon the church, kwa kuona vitu ambavyo wanafanya hawa watu tunaofikiri kwamba labda hawana na imani ya kweli. Tunafikiria, lakini sisi tunafikiri tuna imani, lakini wao wanaweza wakatenga muda wao kwa ajili ya kitu ambacho wanakiona cha muhimu. Lakini wewe unaweza ukatenga muda wako pia kwa vitu unavyoviona kama ni vya muhimu, vya muhimu. Sasa asubuhi ya leo tunataka tuone ni nini cha muhimu kwako wewe tu. It is wewe na mimi, kwa sababu Mungu ametupa sisi wote 24 hours. Tunaposema masaa 24 kila mtu afanye, lakini kila mtu kwenye masaa aliyopewa ana vitu vya muhimu anavipa kipaumbele. Huwezi ukatenga muda wako kwa kitu ambacho hakina maana. Yule mhubiri akasema kwamba don't say I don't have time, sema it is not important for me. Usiseme kwamba sina muda wa kufanya, sema tu kwamba si kitu unachoniambia si cha muhimu kwangu. Kwa namna nyingine, kwa sababu muda kwenda kwenye kitu cha muhimu, na kama huwezi kutoa muda wako kutenga kwenye kitu kile unachoambiwa au unachotakiwa, maana yake hicho kitu si cha muhimu. Kuna mtu mmoja asubuhi ya leo nilikuwa nimemwalika, tukutana naye familia moja, nimewalika. Nilifurahi sana usiku, wakati nimeongea nao basi mje kanisani, tukitoka twende na nyumbani. Wakasema ndio. Nikatumia message, vipi mnakuja nyumbani? Wakasema ha, mchungaji samahani, hatutakuja kanisani kwa sababu kanisani kwetu pia tuna majukumu, tutakuja nyumbani saa 10. Nikasema good, very good, nikamwambia très bien, kwa sababu hawa watu wanaelewa kwamba kwenda kanisani kwao majukumu waliopewa yale ni ya muhimu, ni ya muhimu. Lakini kuna mwingine atakwambia yote si ni Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijasema huwezi kwenda, lakini angalia umuhimu, kwa sababu umuhimu ndio unaofanya utoe muda. Umuhimu ndio unaofanya utenge muda. Haleluya. Kama kuna umuhimu tutakutana. Ndio maana tunapata changamoto sana wachungaji. Tunaongoza watu ambao hawajui umuhimu wa kuwa wana wa Mungu, hawajui umuhimu wa kushiriki ibada, hawajui umuhimu wa kuwa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu wanachofanya wanakuja tu kwa sababu tusipoenda labda tutapigiwa simu, tutaambiwa nini nini. Lakini tunapokwenda kwenye hawa watoto wa mama mdogo, tunakuta kwamba wana uwezo, tuwape sifa zao. Mwezi mzima anaweza akafunga duka, anakaa kwa kuheshimu ibada yake, Muhimu. Bado hujapata jambo la muhimu ambalo unaweza kutolea pia muda mpaka sasa hivi, au unasubiri upate pia jambo ambalo utainvest muda wako. Kuna watu hawajapata la muhimu, wanalisubiri litakuja la muhimu, kwa sababu sasa hivi una nalo au unalo sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunafikiri kwamba ni ya muhimu, lakini mwishoni tunaambulia tu. Ndio maana unatakiwa uwe makini Mkristo. Inabidi wote tupitie kwanza kwenye labda ndio tungekuwa watu wa kujenga. Sasa sijue. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapenda tuishi vizuri hapa duniani, lakini tuishi kwa muda. Mungu anapenda tutawale na ametupatia utaratibu wa kutawala. Haleluya. Aliyetuweka duniani Mungu. Hatukumuomba sisi Mungu atuumbe sisi. Yeye ndiye ametuweka, akatutengenezea mazingira mazuri ya kuishi, akatupa akili, akatupa rasilimali, akatupa kila kitu. Yeye ndiye ametuweka. Lakini watu wengi Mungu si muhimu kwao. Rasilimali ambayo Mungu aliweka kwa ajili ya mwanadamu ni muhimu sana. Haleluya. Nilete mfano tena wa watu wengine. Ndugu zetu wa Sabato. Ndugu zetu wa Sabato. Wezi harusi yako hata kama utaifanyia Ikulu, Msabato wa kweli huwezi ukamwambia asimamie nani harusi yako Jumamosi. Utaipeleka Jumapili, utaki usitaki. Kama utang'ang'ana Jumamosi, tafuta mtu mwingine. Kwa sababu anajua Jumamosi ni siku ambayo ni ya Sabato, ni ya ibada. Ameitoa kwa ajili ya Mungu. Ni sadaka. Anatoa siku hiyo, haijalishi itakuwa na kitu gani. Je, jiulize wewe, mpaka Jumapili uko tayari kwenda kwenye sherehe za birthday asubuhi? Sherehe itafanyika saa 9. Kwa sababu umealikwa tu wewe uende ukatengeneze chai, unakwenda na kulala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu hapa hata kwenye mkesha hawezi kuja, lakini kwenye sherehe kama zile iko tayari kwenda kwa ajili tu ya kutengeneza chai. That is very important for you. That's why you are investing your time there. Lakini nakwambia una invest muda wako kwenye kitu ambacho utaambulia sifuri. Hata kama unasemaje, mimi nikipata shida atakuja kunisaidia. Mpendwa, kuna marafiki wameshakuwahi kuacha wenzao. Nasema Christocracy is not democracy. Kwa nini tunasema hivi? Kwamba Kristokrasia, ufalme wa Kristo na utawala wake sio kama ufalme wa watu na utawala wa watu. Sasa sisi kama kanisa tunatakiwa kujua, sisi kama watu wa Mungu, wakilishi wa Mungu, lolote tunalolifanya tunatakiwa tuwe na reference kubwa, ni utawala wa Kristo kwanza, kwa sababu utawala wa ulimwengu huu haujawahi kusatisfy mtu hata mara moja, haujawahi kabisa. Ndio maana watu wanalalamika tu. Haleluya! Wangapi wanalalamika leo? Wangapi wanalalamika jana? Wangapi wanalalamika juzi? Bado wao kila utawala wote wao maisha ni mabaya kwao. Hawajawahi. Maana yake nini? Maana yake hakuna ufalme wala utawala utakaoridhisha watu. Lakini utawala wa Kristo hauna changamoto yoyote. Huu utawala hauwezi ukavunjika, utatawala milele na milele. Lakini leo tunaangalia wapi? Leo tunaangalia wapi? Na waliookoka wana fix macho kwenye demokrasia. Wana fix macho kwamba naangalia, nataka mkuu wa mkoa afanye, mimi nataka rais afanye, mimi nataka huyu atanifanyia, unataka huyu atanifanyia, huyu atanifanyia, badala ya kusema Mungu atafanya. Haleluya! Kama tuna amani, ni Mungu ameleta amani. Kwa sababu nchi zote zile ambazo zina vita, si kana kwamba Mungu wao walikuwa wanataka vita. Hapana. Mfalme wa amani anapotawala, ndipo amani inapotawala. Ndio maana viongozi wetu wanaheshimu sana ibada zetu, wanaheshimu sana Mungu na wanamtanguliza Mungu, kwa sababu wanajua Lakini sasa sisi wengine na matatizo yetu haya, muda wako wewe unaweka kwenye kitu gani? Haleluya. Zaburi ya 143:18. Tumoja tusomee. The Lord is near all who call out to him, all who call out to him with integrity. Sisi kadri tunapomhitaji Bwana, nia yetu ya kumhitaji Bwana, our desire to draw near God, ni sisi tu peke yetu ndio tuna nia, tuna umuhimu wa kusogelea Bwana? Hapana. Bwana pia ana nia ya kusogelea sisi kuliko sisi tunapofikiria kumsogelea yeye. Biblia inasema ya kwamba Mungu yu karibu na watu wanaomsogelea. Haleluya, haleluya. Sasa kama tunakuja mbele ya Mungu, kuna mtu mwingine kwa zaidi ya Mungu? Haleluya. Kuna vichekesho kabisa, Mungu kwenye ibada, alafu simu inaita, unakuta watu wanaomba kabisa, wamejaa. Haleluya, mikono yangu na inua, kasimu kanapiga vibration huko. Hivi unajua kwamba ule mtu hajamsogelea Mungu kwa moyo wote, mkono kwenye simu, Mungu subiri. Tena kujua kwamba hana nidhamu, hata mwambia hata Mungu subiri, atakwenda kuongea kwenye simu. Kuna watu kama hao wapo, lakini hawako hapa kanisani, hawako hapa kanisani, wapo masehemu nyingine. Unamsogelea Mungu lakini si kwa moyo wa ukweli. You are not sincere. Utaona mtu yoyote ambaye yuko katika uwepo wa Mungu, lakini hatujakataa, tunasema anayemsogelea, lakini anamsogelea kwa moyo wa ukweli. Ndio vitu ambavyo wenzetu hao wametuzidi sisi, ndio kitu ambacho wanatuzidi sisi. Tunapiga mafoleni, tunasubiri kwenye maduka kwa dakika 15, 10 za mchana. Unamuuliza kwa mzee wapi? Yuko kule 15. Lakini kuna watu hawawezi kufanya kitu kama hicho. Haleluya. Unapokuwa katika uwepo wa Mungu, hakuna njia nyingine ambayo mtu wa Mungu anaweza kaongea na Mungu isipokuwa katika uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu wa ukweli kwenye maombi. Ni maombi tu ndio njia pekee yake ambayo sisi tunaongea na Mungu. Basi hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaongea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kumsogelea Mungu ukaongea na Mungu. Lakini mtu kama ajawa na moyo wa ukweli, hata nyumbani kwake hauwezi akamsogelea Mungu katika ukweli na kuongea naye. Kama mtu anaweza kujinyima mwezi mzima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunajikuta sisi na kanisa ambao tuchukulie wote hapa ni wafanya biashara au wote ni wafanya siasa. Amen. Tuchukulie ninyi wote mnafanya siasa wote, kwa sababu mimi nataka wote hata kanisa zima mfanye siasa. Lakini wasiwasi wetu sasa kwamba mkifanya wote siasa, mkiingia kwenye siasa, muwe viongozi, hatutakuwa na ibada. Mama hapo, hatutakuwa na ibada. Kwa sababu utaingia watakuita. Huyu ataingia, huyu mwanajeshi, watamuita njoo. Huyu ataingia, huyu sijui ni nini, wanamuita. Kwa sababu Mkristo hajui kucontrol wokovu wake na hizi shughuli nyingine. Ndio maana wengi waliochukuliwa kupewa nafasi kama hiyo walibadilika kuwa wapagani, kwa sababu malezi ya Kikristo yaliondoka, kwa sababu huwezi kuyapata kama uko katika uwepo wa Bwana kila wakati. Ndio maana wengi walienda kule, mwishoni wanaona kwamba Kristokrasia na demokrasia. Kristo baki na mambo yako, mimi naenda kwenye demokrasia. Lakini ufalme au utawala wote wa watu kukuweka watakutoa. Hamjanielewa? Ninasema hivi, utawala, demokrasia ni utawala wa watu kuchagua kiongozi, kumweka afanye mapenzi yao. Wewe umewekwa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya watu, au sio?
Lakini Mungu amekuja kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Sasa inatakiwa ufikie wakati wa kuleta uwiano. Wapagani wanapofanya kazi na sisi lazima wajue kwamba tunaofanya nao kazi ni Wakristo. Ndio maana nimeleta mfano kwa sababu huwezi kumwambia Jumamosi. Kwa hiyo unanichagua ndio, lakini mimi nimeokoka. Mimi ni kiongozi kanisani. Kwa hiyo unapata kiongozi mzuri, haleluya. Mimi wateja wangu walisimama wakaniambia chagua kimoja. Hao wafanya biashara, hao waache Mungu. Mimi nikawaambia ndio, mimi nitaacha Mungu, lakini nitakachowatokee msije mkanilaumu. Kwa sababu nikiacha Mungu nitawaibia. Nikiacha Mungu nitawatapeli. Yes, nina marafiki zangu pesa wamekula mapesa za watu. Kuna watu kule kipindi kile tunafanya mafuta ya petroleum product na South Africa kule. Watu wanatuma hela, watu hela inakuja, mtu ananunua villa, ananunua vitu, utampeleka wapi? Mpagani. Lakini kwa sababu mimi ninakwenda kuomba, ninakwenda katika uwepo wa Mungu, na kila siku Mungu ananiambia usiguse pesa za watu, wala usipeleke kwenye kujenga kanisa pesa za wizi, wewe chukua tu cha kwako. Tunakaa tunasikia mtu anaota, mchungaji, Mungu ananiambia hivi, ananiambia hivi. Ndio maana mnajikuta mko salama kwangu. Jamani, lazima hao watu wanaotuchagua sisi wajue umuhimu wetu. Lakini wataujuaje kama sisi hatujajijua? Ndio maana tuna shida Wakristo kutawala. Ndio maana Wakristo tunashindwa kutawala. Hebu mpe kazi tu ya kukaa benki. Umpe kazi achana na benki ya kuuza mafuta kwenye kituo cha mafuta. Ataambiwa ratiba yako wewe Jumapili, Alhamisi, Jumanne, siku za ibada zote shetani anazifunga. Na anakuambia mchungaji, sasa nitafanyaje, nitaishije? Ishi kwa kituo cha mafuta. Kaa pale miaka tukuone. Kaa pale miaka yote tukuone. Unakuja kukutana naye anakuambia hiyo kazi ilisha. Ilisha tena namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utakaa naye miaka 10, miaka 10 is not enough for you. Lakini tunao utawala mmoja tu. Tuna kazi moja tu ambayo hii haiwezi kaishi. Haimaliziki. Tutakuwa tunamtumikia Mungu mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hiyo kadri tunapotaka kumsogelea Mungu, Mungu anapenda pia kusogelea sisi sana. Lakini tumsogelee na moyo wote. Wapendwa, tuache unafiki. Niliongea hapa kuhusu niliongea kuhusu nguo kukuu ambayo mtu anataka kuziba tundu na nguo mpya. Mpendwa, tuokoke kamili, tuache unafiki. Tuna sifa za unafiki, lakini sisi tuliookoka hatuna hiyo sifa. Tuwe na sifa ile ya kusema tumeokoka. Usimfanyie Mungu unafiki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika uwepo wa Mungu, bora nichelewe kwenye uwepo wa Mungu kuliko nikachelewe kwenye vitu vingine. Kwa sababu katika uwepo wa Mungu kuna baraka. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. La pili, mtafute tena haki yake. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye ufalme lakini usitende haki. Mshanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Naona kuna watu wachache wako makini, wengine passport. Tuendelee hivyo na wale ambao hawako makini. Kwa hiyo nasema hivi, tutafute ufalme. Tunapokuja kanisani ni vizuri. Tunapotenda haki ndio tunakamilika. Hakuna ukamilifu bila haki. Daudi wakati ameingia kwenye nyumba ya Sauli, amekuja na kichwa cha Goliathi, kapata ushindi. Amen. Kapata fanya nini? Kapata ushindi. Tuchukulie kwamba Daudi alienda maskini. Alienda maskini kupeleka uji tu kwa ndugu zake. Lakini katika umaskini kule Mungu kamtendea. Kaja tajiri. Amekuja kichwa cha Goliathi, sasa ndio mamilioni hiyo uko nayo. Ndio magari yako ya. Ndio magari yako, ndio mavazi. Lakini Daudi alipoingia kwenye ufalme, Daudi alitenda haki. Ndio maana Biblia inasema kwamba Daudi kazi Zote alizokuwa anapewa na mfalme alikuwa akifanikisha. Mpendwa, unafanikishaje kwenye kazi ambayo huwezi kutenga muda kwa hiyo kazi? Kwa hiyo Daudi, mfalme anaamka asubuhi anamwambia Daudi, hebu nataka ukate majani haya. Kwa hiyo mfalme anaenda anarudi, anakuta Daudi anamwambia, sikuwa na muda wa kukata majani. Kwa hiyo Daudi amefanikiwa. Amefanikisha hiyo kazi. Mpendwa, Daudi alijua kutenda haki. Haki inayoongelewa, haki katika ufalme wa Mungu, it is to understand your position as a Christian, as a man called by God, understanding your responsibility. Be reliable, kuwa na ule utayari wa kufanya yale Mungu anakuagiza kufanya kwa wakati wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu hawajielewi. Daudi aliwakuta pale. Ndio maana Daudi alikuwa ni mtu mmoja tu aliyeingia kuwakuta watu wengine, lakini alipofika akafanikiwa. Kwa hiyo alielewa kitu kimoja kwamba the first agenda I have, it is the agenda for the king. Mpendwa, Mungu anajua kwamba tunatakiwa kuishi, lakini nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu ni wapi? Unaweza kutabika kwa ajili ya mambo mengine yote, kwa nini ya Mungu hautabiki? Unaweza kugaragara kwa ajili ya mambo mengine, kwa nini usigaragare pia kwa ya Mungu? Wakati mwingine shika Biblia, unasoma Biblia, unasoma, unaweza kuwa anakusinzia. Yes, make it. Mungu akuone unapohangaika. Amen. Mambo Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtafuteni Bwana. Kumtaka ni kumtafuta. Kwa hiyo sisi tumtafute. Kwa hiyo Mungu anatafuta. Na Biblia inasema mtafuteni maadamu anafanya nini? Anapatikana. Mtafuteni Bwana na nini yake na nguvu zake. Wakati tunakwenda katika uwepo wa Mungu, tunapata nguvu kwa Bwana. Unaona? Anasema alafu tafute uwepo wake kila siku. Uwepo wa Bwana kila siku. So mimi sijasema kwamba uwepo wa Bwana kila siku maana yake kila siku kuje kanisani. No. Kila siku unapokuwa nyumbani kwako utafuta uwepo wa Bwana. Unapokuwa kwenye ibada unatafuta